Yenu. Haleluya. Leo tutakuwa tunajifunza neno ambalo nimelipa kichwa kinachosema unafanya nini kwenye msimu unaopitia au msimu uliopo kitakachokupa kuvuka kwa ushindi. Unafanya nini kwenye msimu unaopitia au ambao upo kitakachokupa kuvuka kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nataka tumwangalie mtu wa tatu. Mtu wa tatu ni Yusufu. Mtu wa tatu ni Yusufu. Kuna mambo Yusufu aliyoyafanya mpaka yakamfanya aingie kama waziri mkuu kwenye serikali ambayo hata sio serikali yake. Ni kama vile mimi naenda Marekani, leo nakuwa waziri mkuu wa Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyotokea hivyo kwa Yusufu. Ameenda kwenye nchi ambayo sio ya kwake kabisa, nafasi ambayo haikuwepo kabisa, ilitengenezwa tu kwa ajili yake. Kwa nini? Kuna kitu alikifanya kwenye msimu aliyokuwa anapitia, kikamuinua na kikampa nafasi ambayo anatakiwa kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ingewezekana yamkini angebaki tu na kuendelea vile vile, asingeyafanya yale matendo, asingeipata ile nafasi. Kwa yamkini kuna baadhi ya matendo yetu yanazuia nafasi ambazo Mungu ametukusudia sisi tufike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Nataka tujifunze kwa habari ya Yusufu kuanzia yuko kwenye nyumba ya Potifa. Tukisoma ile Mwanzo sura ya 39. Mwanzo 39 utakutana na habari ya Yusufu akiwa kwenye nyumba ya Potifa. Ameshatoka, ameshauzwa na kaka zake, ameshanunuliwa na mpaka anaingizwa kwenye nyumba ya Potifa. Neno la Mungu linasema alipata kibali akiwa kwenye ile nyumba, akapewa juu ya kila kitu. Maana akawa kiongozi kama house boy. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vitu vilivyomfanya huyu Yusufu akapata nafasi na akapata kibali mbele za Bwana. Tukisoma hii sura tunajifunza ya kwamba licha ya vishawishi alivyovipata kutoka kwa mke wa Potifa, licha ya vile vishawishi, kwa sababu angekuwa mwingine angesema hii si ndo nafasi nimepata. Kwanza huku mimi ni mgeni, sikule nyumbani siwezi kwenda, kumbuka hata niliuzwa, hapa si ndo nimefika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikataa vishawishi vyote. Akasema nitamkosaje Mungu wangu kwa sababu nimtende dhambi kubwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Alikataa vishawishi vya mke wa bosi. Alipomtaka alale naye, alikataa. Ikampelekea kupelekwa gerezani. Ameenda gerezani, Mungu bado akaachilia kibali juu yake kwa sababu ya kile alichokifanya kwenye msimu huu uliopita. Manake ingetokea Yusufu angekubali kufanya kile kitendo, asingeenda gerezani. Wala asingeenda gerezani, asingepata nafasi ya kutafsiri ndoto za watu. Angewakuta wapi wale watu wa kuwatafsiria ndoto? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapoendelea kusoma kwenye hii sura ya 39, hatutaisoma lakini ukipata muda unaweza ukaenda ukaisoma. Alipokuwa kule gerezani, neno la Mungu linasema kuna watu wawili walikuwa wamefungwa pamoja nao. Na hao watu wakaota ndoto kwa wakati mmoja. Na tukumbuke kwamba Yusufu alikuwa na kibali, sio tu na kibali, na uwezo wa kutafsiri ndoto ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani mnakumbuka kwamba wakati tunaongelea habari za Daudi nimesema ya kwamba kimoja ya kitu ambacho kinafanya watu tushindwe kule ambako Mungu ametukusudia ni kuacha kile kipawa ambacho Mungu alikuwa amekiachilia ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yusufu alikuwa na kipawa ndani yake cha kutafsiri ndoto. Akiwa kule gerezani akawatafsiria ndoto. Haleluya. Akawatafsiria ndoto. Na kile kitendo cha kuwatafsiria ndoto, wale walivyo na zile ndoto zikatokea kama vile ambavyo walikuwa wametafsiriwa. Kwa walivyotoka, tunaona Yusufu anaenda kuitwa kwenda kwa mfalme na Farao na kwenda kutafsiri nini? Ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya nini ukiwa kwenye huo msimu unaopitia? Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Unafanya nini ukiwa kwenye msimu unaopitia? Je, umemwacha Mungu? Yusufu hakumwacha Mungu kwenye msimu aliokuwa anapitia. Yamkini uko kwenye changamoto nyingi. Ukiangalia huku changamoto, huoni mpenyo. Umemwacha Mungu? Yusufu hakumwacha Mungu. Alikuwa bado ni house boy, bado aliendelea kuliishi lile kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingine tunapoamua kumtenda Mungu dhambi kwa sababu tu ya changamoto tunazopitia, zinatunyima nafasi ambayo Mungu alikuwa ametukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu.
Haleluya, wana wa Mungu. Lakini pia tunaona kipawa kwamba Yusufu alikitumia kile kipawa alicho nacho kuhakikisha kwamba, na kicho kipawa ndicho kilichompa nafasi ya yeye kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kipawa gani ambacho Mungu amekupa, ambacho unahisi kwenye hicho ndio kitu ambacho Mungu ameachilia ndani yako, na hicho ndicho kitakachokutoa hapo kwenda sehemu nyingine? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunajua vipawa ambavyo Mungu ametupa ndani yetu? Yaani najua kabisa mimi ndani yangu kuna hiki kitu. Mimi kuna hiki kitu ndani yangu. Wangapi tunajua vipawa ambavyo Mungu ametupa ndani yetu na tunaviishi? Mungu awabariki sana. Haleluya. Haleluya. Hakuna mtu asiyekuwa na kipawa. Hakuna mtu asiyekuwa na kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu asiyekuwa na kipawa. Kila mtu tumeumbwa kwa utofauti, na utofauti huo Mungu ameudhihirisha kwenye vile vipawa ambavyo ameachilia ndani yetu. Kwa kila mtu anacho kipawa ambacho Mungu ameachilia ndani yake, na hicho kipawa ndicho ambacho ni kusudi la Mungu. Mungu anaweza akakitumia kukupeleka kule ambako Mungu amekusudia wewe kukupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Haleluya, wana wa Mungu. Sijajua uko kwenye gereza gani. Sijajua uko kwenye gereza gani. Lakini utambue kabisa, hata kama uko kwenye gereza, kuna jambo unaweza ukalifanya likakutoa hapo ulipo na kukupeleka mahali pengine.